Hello, habari ya Jumapili, habari traders. Nakaribisha tena kwa video yangu fupi ya dakika 30 ambapo nitakuwa nachambua soko. Kwa wale ambao wana join au wana visit channel yangu kila wiki, huwa ninafanya analysis ya kuangalia soko linavyokwenda, kitu gani ambacho kilitokea last week na kitu gani ambacho na expect kutokea this week. Jina langu naitwa Arnold Kazoba na karibuni sana kwenye hii video yangu. Lakini leo kabla sijaanza, kwanza kwa wale kama tunavyofahamu kwa traders wengi soko kiukweli kuanzia Jumatatu mpaka I would say Alhamisi lilikuwa lina behave vizuri kwa traders wote wa forex, I would say kwa watu wanao trade stocks na pia watu ambao wana trade commodities. In most of the time during the week last week ilikuwa vizuri, lakini very unfortunate last week on Friday, baada ya Trump kutweet kuhusiana na kuongeza 100% ya tariff kwenye hizo rare minerals ambazo zinatoka China, hivyo imepelekea kudump. Ni dump ambayo kiukweli probably hii ni mara yangu ya pili ambayo wakati naanza kutrade toka nimeanza kutrade nimeweza kuiona. Ya kwanza nadhani ilikuwa ni mwezi wa April this year, lakini hii nyingine tena imetokea baada ya Trump kuthreaten hivyo, basi soko liliweza ku react so strange, na kwa kweli kwa watu ambao tumelose au wamelose hela kwa kweli nawapeni pole, lakini again as a traders hatutakiwi tu unajua kusurrender. It happens kwenye soko, saa zingine mambo yanaenda tofauti, lakini kitu cha kuzingatia ni kuapply proper risk management. So yeah, tunategemea kitu gani kitatokea? Of course tutaangalia tena this week what will happen baada ya soko kuweza kufunguliwa, lakini hatutaki kukata tamaa kwa sababu it happens kwenye soko. Saa zingine soko linaenda the other way around. Kiukweli kuna sehemu zingine ambazo ukiwa una analyze unajua kwamba soko litareact hapa, lakini linafanya vitu tofauti. Hivyo hatutaki kukata tamaa, lakini tunabidi tu move ahead na tunajua business ambayo tumechagua. So bila kupoteza muda, naomba niende moja kwa moja kwenye pairs. Kwa kifupi ni kwamba huwa ninaanza na DXY. Sasa nimeanza kuanza na DXY na kuangalia US dollar index, na baada ya hapo nina move kwenye forex pair na pia mwishoni huwa namalizia na gold. Na kwa sasa hivi analysis yangu ina base on supply and demand na kuangalia potential setup ambazo zitatokea hiyo next week. So stick with me for the next 30 minutes. So naomba ni share screen yangu bila kupoteza muda. Alright, so I hope hapa screen yangu inaonekana. Let me confirm. Screen ya kwanza, screen ya pili. Yes, hapa naona screen yangu inaonekana. Ngoja tu ni share, lakini najua inaonekana. Alright. So, naanza na DXY. Kitu gani ambacho tunakiona kwenye DXY? Kama kawaida tunaanza na time frame ya just Alright, so kama kawaida tunaanza na time frame ya 4 hours. 4 hours kidogo tunakiona kama tunavyojua for a while sasa hivi hii index DXY US dollar index ambayo inaonyesha relative strength ya US dollar ilikuwa ikiappreciate baada ya ku depreciate for a while, lakini tumeona ikianza kutengeneza higher high na most recently tumeona ikiappreciate soon as baada ya ile release ya interest rate kucut down interest rate ambayo ilitolewa na Federal Reserve kupitia Chair Jerome Powell. Kwa hiyo tumeona ikianza ku strengthen, ilishuka kidogo chini then ikaanza kurally kwenda all the way up. Na hii imetokea mpaka kufikia, let me see, Mpaka kufikia Thursday last week tumeona kidogo ikianza kupoteza ile strength yake. Kitu gani ambacho tunakitegemea? Tukiangalia DXY kwa haraka haraka tunaanza kuona kwamba US as a currency inaanza kidogo kuanza ku depreciate in value, lakini again tunabidi tuangalie structure kwa pairs ambazo tunazi trade. So hiyo ni DXY. So allow me to go straight to GBP USD tukianza na time frame ya 4 hours. Kama nilivyosema, maana yake DXY ukiona inaanza kushuka chini, maana yake ina strengthen, I mean ina depreciate in its value. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunakiona katika hii pair ya GBP USD kwamba yenyewe of course ina relate inversely proportion pamoja na DXY. DXY ikiwa inashuka, hii pair tunaona inakuwa inapanda, na zile pair ambazo zinaanza na USD kama base currency zinakuwa directly correlated pamoja na DXY. So hiki ndio tunachokiona, kuna bunch of areas ambao kuna supply zone, hiyo ni katika 4 hours ambazo hazijakuwa touched. Lakini katika hiyo 4 hour tukiangalia, let me just zoom out, tutaona clearly kwamba kuna eneo hapa chini ambalo ni demand zone na kuna another area pia katika demand zone hapo chini. Baada ya ile news tuliona spike au movement kubwa ya kuelekea juu. So kitu ambacho tunategemea hapa tunaweza tukamark, kwa baadhi ya traders najua hapa wana regard hili eneo kama ni order block. Kwa upande wangu napenda kui term kama ni demand zone. Sasa hapa tunaenda na technical analysis ni demand zone, lakini tukumbuke kwa upande wa juu pia kuna area ambayo ni supply zone. Kwa nikiclone nikiweka hapa naona kabisa ili eneo lilikuwa ni supply zone. Just a minute, the entire area, let's say mpaka hapa, this entire area yote inakuwa regarded kama supply zone. Sasa lakini kwa traders hili ni eneo kubwa sana ku trade. Lazima tuende kwenye time frame ndogo. Naomba niende kwenye time frame ya 1 hour tuweze kurefine ile eneo sababu ni kubwa. Ili ngoja kwa maeneo kama haya napenda kuya, let me just highlight it kwa red kumaanisha ni supply zone. Then tunatakiwa kurefine. Nimetoka kwenye 4 hour nimeenda kwenye 1 hour time frame. So katika time frame ya 4 hour tu nani 1 hour, unaona kabisa ile eneo linakuwa reduced for a while. Why? Kwa sababu niache hapo juu, sababu hapo ndio candlestick ya kusell imeanzia. Kwa hiyo I'll just put it. Na supply zone maana yake nini? Kwa either kwa ambao wanajua au kwa ambao hawajui, ni kwamba supply zone pamoja na demand zone ni area ambapo tunaanza kuona sharp movement ya price to the opposite direction ambayo inasababisha break of structure. Kwa mfano kama hapa tunaona hapa kuwa kuna ina lower low as opposed to this one. Imetengeneza another lower low. So pale movement ya kwanza inapoanza kutokea pale tunasema hapa kuna kwanza kuna break of structure, ningemaanisha imetengeneza lower low, lakini another thing pale kuna supply zone. Why? Kwa sababu katika hiyo point ndio imetrigger price kuweza kumove to the downside. Na kama mnavyoona pamoja na ile movement kubwa ya kwenda juu, lakini ili tap in kwenye supply zone na pia kuanza ku consolidate au tuseme kuanza kushuka chini. On the other side, upande wa demand zone pia tunaweza tuka lower kidogo. Naomba nianzie kwenye candlestick hiyo ya nyekundu. Hapa ndio naweza kusema kwamba hii ndio demand zone inapoanzia. Alright, so ili kurefine zaidi tunaenda kwenye lower time frame. Lower time frame inatusaidia kuweza kama nilivyosema kurefine, kufanya yale maeneo yanakuwa madogo zaidi na kuweza kuangalia price inafanya nini. Kwa hapa tunaweza kwa refine kidogo na kufanya iwe ndogo zaidi. Why tunafanya namna hiyo? Kwa sababu hatuwezi kutrade katika eneo kubwa namna hiyo. Kwa hiyo lazima tu refine kidogo na kulifanya linakuwa dogo mpaka hivyo, then kusema okay, hilo lote ni inakuwa ni supply zone. Why? Kwa sababu ni kama nilivyotangulia kusema ni price imeweza kumove to the lower opposite direction. Kwa hiyo hapa again, hapa tunaweza tuka refine kafanya inakuwa dogo zaidi. For this case naweza nikaweka mpaka hapa. Okay, let me just leave it there kwa hii time frame. Nataka nijitahidi kuwa precise. Yeah, there you go. Alright, so hapa katika time frame ya 30 minutes, time frame ya chini zaidi tunaweza tukaangalia kama ni exactly the same thing. Yes, tunaona ni exactly the same thing. Kwa hapa tunaweza tukaona tu supply zone, lakini hii hapa haiwezi kuwa strong zaidi kwa sababu hapa hatuoni kama tuna clear lower low ambayo imekuwa broken. Ni only candlestick ya kijani tunaiona, lakini tunaweza tukaiacha namna hiyo. Lakini hapa hii eneo tunaweza tukali refine kidogo tukaweka namna hiyo. Yes. Kwa lote tuka regard kama na hiyo katika 15 minutes. Kama ukitaka precision zaidi unaweza ukaenda kwenye 5 minutes, lakini hata katika 15 minutes still unaweza ukalimark kama ni eneo ambalo kuna supply zone. So 5 minutes. Okay. Hapo mimi nadhani mimi naweza nikaacha hivyo hivyo kwa sababu hapo ndio demand zone ambayo imeanzia. So sorry, supply zone imeanzia na the same applies kwenye upande wa demand zone. So kitu gani ambacho tunategemea? So it depends na price action mara kufika kwenye hili zone, lakini kwa trader ambaye ana target price ikitap in kwenye supply zone hapa na kuangalia reaction yake, anaweza aka target for shorts, nikimaanisha for selling opportunities, na akaweza kuweka either pending order au akasubiri price ikatap in katika hilo eneo la supply zone na kuweka entry yake all the way mpaka kwenye demand zone ya hapo chini. So in a nutshell, the price waga ina move from supply kwenda kwenye demand zone au kwenye demand zone kwenda kwenye supply zone. Kwa hiyo hiyo ndio expectation yangu, na hasa kwa sababu price sasa hivi naona inakaribia kwenye hiyo supply zone ya juu. Price ikiamua kufanya the other way around, it's fine as well. Naweza nikaisubiria hapa na kuweka position yangu kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kubuy, na stop loss inakuwa ni slightly below hii zone hapa chini, then hiyo itakuwa ni entry yangu. Sasa ita depend na price inataka kuanzia wapi, lakini kwa sasa hivi ikitokea ikaanzia juu, then hiyo ndio itakuwa potential setup yangu either kwa kubuy au kwa ku sell. Kwa hiyo hiyo ndio movement ambayo nitaisubiria next week, na of course we have to be patient sababu things happen. Naelewa kwamba somewhere wengi wetu tulikuwa tume locate. Mimi nadhani kwa hiyo Ijumaa nilikuwa nime expect price itafika ita react hapa then ita sell off kwenda chini, lakini unfortunately hicho hakikutokea. Again, we don't control the market, we react to it. Kwa hiyo price tutaisubiri iende ika react juu au iende ika react chini na kupata setup, lakini we have to remember price mara nyingi ina react kwenye demand zone pamoja na supply zone au turning point zake zinakuwa ni hizo. So that is my first pair. Naomba ni move kwenye pair nyingine, na nataka nijitahidi hii video isiwe ndefu sana. Last week ilikuwa ndefu sana, ilikuwa more than 30 minutes. Nataka this week nijitahidi iwe less than that. So Euro USD kwenye 4 hour tunaona nini? Kwenye 4 hour tunaona clearly kabisa hapa juu kuna eneo ni supply zone. Ama maeneo mengine sitoyagusa, nimeyamark tu for the sake of kutrade, lakini sitoyagusa kwa sasa. However, nitakuwa na concentrate na haya maeneo ambayo na nani, kwa sababu price of course haijafika, lakini the same process ambayo inatakiwa kufanya every time unapokuwa una analyze chart zako, nikimaanisha kuidentify maeneo ambayo ni supply pamoja na demand zone. So hapo nina hilo eneo la chini ni kama demand zone naweka zone nyekundu. Naomba niende kwenye 1 hour au naomba niende moja kwa moja mpaka kwenye 15 minutes ili kusave time na kuweza kurefine. So nimeweza kumark hapa juu pamoja na chini. Kwa hiyo nachotakiwa kufanya kingine ni kwa sababu price isha tap in, I would say ni kama vile ime break au ilikuwa inataka ku break, lakini iko very close to this area. Of course hapa eneo kama price ingekuwa haijafika hapa, of course ni clearly kwamba ilikuwa ni supply zone. Why? Kwa sababu imepata sharp movement ya kwenda chini. However, price iliweza kumove kidogo, lakini tunaweza tuka refine zones zetu. I would say hapo then Yes, hapa kwa sababu hii sharp movement hapa ilikuwa naona kabisa imetengeneza lower low, then ikapata break ya kwenda juu, automatically ile eneo inakuwa ni supply, I mean demand zone. Kwa upande wa juu, kwa sababu price inakaribia, then tunaweza tukaliweka hii ni 15 minutes. Yes, hapo tunaweza tukasema hapo ni supply zone. Kwa hiyo again the same thing ambacho tunafanya hapa ni kwamba tunasubiri price tuone ina react vipi ikifika kwenye hii supply zone. So kuna hizo scenario kwamba price ifike hapa iweze kurudi chini au ifike hapa iweze kurudi juu. However, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Ikitokea the other way around, we have to be flexible kwa sababu kitu kama hicho hapa kinaweza kikatokea kwamba price ika break hii structure then ikarudi afu ikaenda tena juu. So hapo clearly tunajua kabisa kwamba so tumeachana na structure ya kwenda chini na tumeanza kupata structure ya kwenda juu, lakini again we have to work na nani, kwa sababu hii haijakuwa taken out. To me hii bado ni downtrend, lakini ikishakuwa taken out kama nilivyosema, hii sharp movement ya kwenda juu, again nitaangalia wapi kuna demand zone, wapi kuna demand zone. Na mara nyingi demand zone kama hizi unakuta unaona haipati sharp movement, unaona kitu kama hichi hapa, let me see, utaona probably movement inakuja ina break, ina take this high, inatoka afu then inarudi kidogo, then ikirudi kidogo, then hapo ndo tunapata movement kubwa. So hapa clearly lazima ili iweze kubreak hii structure lazima kuwa kuna sharp movements to that direction. Kwa hiyo we have to wait and see, probably hapo imekuwa ni turning point na tutapata entry za kwenda juu. Lakini kwenye maeneo ambayo tutakuwa tunaya target, of course, kama nilivyosema target area yetu ya inayofuata ni hii hapa. Hii yote ni mimi naona kama ni eneo moja, kwa hiyo tutakuwa tuna target katika eneo linalofuata. Kwa hiyo kwa sababu price haijafika huko, mimi ngoja ni stick na hapa. Kwa hiyo hapa ikifika, I'll be more than happy kuangalia opportunity au kutafuta opportunity ya kusell. Inataka kufanana kidogo na GBP USD, Euro USD inataka kufanana kidogo, lakini I would say I think around this area. Kwa upande wa longs nitaangalia hapo, nitasema nashusha stop loss mpaka hilo eneo, then I'll be looking for this opportunity ya kuweza kusell mpaka hapo kwenye supply zone. I mean kubuy, sorry, kupaka kwenye supply zone. So that is Euro USD hiyo katika time frame ya 15 minutes. Hiyo ndio expectation yangu kwa hiyo next week. Naomba ni move kwenye pair nyingine GBP JPY. GBP JPY last week kuna opportunity ilianza kusell off baada ya kubuy for a while. Na kama tunavyokumbuka katika hii pair kulikuwa kuna gap ambalo lilikuwa lilitokea baada ya nadhani ilikuwa over the weekend, lakini kuna maeneo haya ambayo pia hajakuwa touched. However, tunaona structure imeanza kuwa broken to the downside. Kwa hiyo ile eneo kwa mfano, let me just highlight it. Tumeona imeanza kuwa broken. Oh, where is it? This area ilikuwa ni demand zone, ili tumeona imeanza kuwa broken. Hata nikienda of course sioni haja ya kwenda kwenye 4 hours, lakini hapa hii area ilikuwa ni demand zone na tunaona kweli candlestick, very sharp candlestick imekuja imeibreak hii hapa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hapo tunabidi to pay attention to structure. So kwa sababu price isha break hapo, sisi tunabidi to pay attention to structure na kusema hiyo break ya kwenda chini imeanzia wapi. Again tunachukua tunachora, tunaona kabisa imeanzia somewhere hapa. Kwa hiyo kwetu sisi kama traders, mimi kama trader nitakuwa na focus na ili eneo. I wouldn't say hapa kwa sababu hapa ilikuwa ni just abrupt movement. I would say kwa hapa ndio hiyo structure ku break chini imeanzia. Kwa hiyo nita pay attention hapo price ikiamua kurudi ili nipate opportunity ya kusell. Na kitu gani ambacho nitakifanya? Again nitasubiri price ije tap in hapa, stop loss nitaweka slightly above hapo, alafu target yangu kama kawaida ita target kwenye demand zone inayofuata chini. Price ikiamua kufanya inavyofanya, lakini that is how I trade. I like, I mean, naangalia baada ya kubreak your structure kama nilivyosema hapa, Then naangalia price iweze ku retrace kidogo, then inipatie entry ya kusell na kwa sababu hiyo movement ya kwenda chini imeanzia hapa, then I'll be more than happy kuweka short position ikifika hapo. Ikiamua kufika chini kabla ya kwenda juu, I'll do almost the same thing lakini in opposite direction. Why? Kwa sababu ile eneo halijakuwa tapped in, kwa hiyo I expect price ikifika hapo ita react to the upside. Kwa long position nitakuwa naangalia hii setup ya kutoka hapa kwenda hapa, na stop loss yangu again mimi sitoweka mbali, nitaweka slightly chini ya zone. Kwa hiyo hiyo ndio nitakuwa naangalia hapo kwa next week katika hiyo pair. Naomba nimalizie kuangalia pair ya USD JPY. That is another pair also I trade. Again naomba nirudi kwenye 4 hours, kitu gani ambacho naki expect au kinaonekana? Sorry, kabla sijasema expectation yangu. Clearly tunaona sasa hivi imeanza kwenda kwenye downtrend. For a while ilikuwa ina iko kwenye uptrend, lakini again I would say hapo, let me see, hapo naweza nikachora then nikarudi hapa nikaweka nyekundu kwa sababu ni supply zone, then naangalia kwa upande wa chini. Again mimi siangalii mbali sana kwa sababu ya hapa naona clearly kulikuwa kuna supply zone hapa, I mean sorry, demand zone. Nikichukua nikaweka hapo then nasema naangalia price action hapo ni kwenye time frame ya 4 hours. Nikirudi kwenye this is a bit tricky kwa sababu okay, let me just go to the lower time frame. Lower time frame nadhani nitaweza kuona clearly kama hiyo structure ambayo nimeimark hapa imeweza ku break structure ya kwenda juu. I'll say yes kwa sababu hapa ilikuwa na high then here hapo yes, clearly japokuwa ni ndogo lakini I'll still say hiyo ni valid. Au kama mtu hutaki hii structure then probably unaweza ukataka kufocus na hii ya chini, ikimaanisha structure inapoanzia ukasema you know what, kuanzia hapa I'll be more than happy kuweza kusubiri price type in hapo then tuangalie kitu gani cha kufanya. Kwa hapa juu kidogo na refine, then ngoja ni clone hii then naichukua hii naangalia hapa. Why hapo? Kwa sababu hapa tayari isha break structure kwenda chini, kwa hiyo I'll be focusing na hilo area kuangalia price ifike, then I'll do what I'm supposed to do, which is either kushort katika hii market price ikifika hapo juu hapo juu, na target yangu ni kwenye demand zone ya chini au the other way around ambapo hii ni short position then long position I'll be looking for this setup kwamba price imefika hapo then tutakuwa naangalia hii setup mpaka hapo juu. Alright, so that is what I'll be looking for these pairs. Nimeanza na GBP USD, Euro USD, GBP JPY na USD JPY. Naomba nimalizie na pair ya mwisho ambayo of course ni gold. Na gold last week kulikuwa kuna some opportunities ambazo zilikuwa ni nzuri zilitokea. I hope some of us wameweza kuzi capture. One of them being nadhani ilikuwa yeah, around this area price ilipo type in ikaweza kuenda mpaka hapa somewhere, na hapa kama tukiangalia vizuri tutagundua kwamba kuwa kuna supply zone. So this week una expect kuona nini especially kwa mwanzoni mwa wiki? Kama mnavyoona hapo juu kuna supply zone. Mimi sio fan mzuri sana wa kupenda kwenye kushort kwenye hii market kwa sababu kama tunavyofahamu gold imekuwa ikitengeneza higher high. Unaweza ukashort, lakini shida ya kushort katika market ya gold ni kwamba unaweza ukashort lakini isiende katika maeneo yale ambayo una expect. Sio kama ina make sense. Mfano hapa kuna zone hapa, kuna zone hapa clearly unaona kabisa hii ni supply zone. Clearly hata ukichora utaona supply zone. Of course unaweza ukaweka whatever stop loss yako hapo juu kidogo, hapo kwenye time frame ya 15 minutes imeweza ku sell off, however haijaenda mpaka kwenye demand zone ya chini, na quite often unaweza ukaona price inaweza ikakutake out hapa, hata kama stop loss umeweka hapa, then unashangaa ime sell off mpaka chini. Kwa hiyo kiukweli hiyo ni very tricky, especially kama Wewe unataka kuongeza high probability setup, I think kwenye kushort ni it's very tricky. Alright, so kitu gani ambacho na expect hapa? Kuna supply zone, I mean sorry, kuna demand zone kwa chini ambayo naisubiria hapa, haionekani vizuri, lakini ikienda kwenye time frame ya chini ya 5 minutes tutaiona. Yes, tutaiona very clearly kwamba hapa kuna supply zone, I mean demand zone chini. Hizi zingine I wouldn't consider hizi kama ni demand zone. Why? Kwa sababu sioni sharp movement as opposed to this one. Ni sharp movement ambayo inabidi iwepo, lakini sharp movement ambayo ina bring break of structure ambayo haijakuwa tapped, price haija tap in. Ile eneo hapa I wouldn't consider it kwa sababu ilikuwa ni just imetap kidogo afu imeondoka, lakini I'll wait for price kuja hapa chini na kuweza kutap in na pia nipate movement ya kwenda juu. Kwa long position nitakuwa naiangalia kama hivi. Kwa hiyo hapo nitaangalia da, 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 pap, hata kidogo hapo stop loss, then I'll be looking for a long position kwenda mpaka kwenye supply zone ya juu. Yeah. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba hapo naweza nikaangalia for shorts, again sio fun, lakini kama ni mtu ambaye unapenda kutake risk, unaweza ukaamua kupunguza kidogo risk yako ukasema, you know what, price ikitap in hapa then I'll be looking for shorts, lakini ni very high risk trade, lazima niwe mkweli, then nita target kwa ile eneo la chini. But again to me this is very risky trade as opposed to this one, kwa sababu kama unafahamu overall price inaenda juu. Alright, so I think hapo nimemaliza na sidhani kama nina pair nyingine ambayo nilikuwa nataka kushare, lakini again kama kawaida, ngoja ni stop share my screen. Alright, so again hii sio financial advice. Hii napenda kuanalyze kila wiki soko, na kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu kama nilivyosema, napenda kushare mawazo yangu kuhusiana na kuanalyze soko, lakini again we have to be observant na masuala ya risk management, apply proper risk management every time unapotaka kuchukua trades zako. Usi trade as if kama you don't care about account yako, kwa sababu saa zingine tunafanya mistakes ndogo ndogo ambazo zinapelekea either kublow account au hata kupata hasara ambazo za zingine zingeweza kuepukika. Financial market always inakuwa associated na risk, na kiukweli lazima tu take precaution wakati kabla hatujafanya hatujatake hizo trades zenu. So yeah, mimi sina mengi. Until next time, see you then. Bye bye. Have a good one.